Ni kilomita zaidi ya 25.
Tarehe 13, 14 nimezika mme wangu.
Okay, pole sana mama. Ndio, ndio.
Asanteni, lakini nashukuru kwa kunipa fursa ya kuongea kwa namna moja au nyingine. Mimi nipo kwenye maisha magumu, magumu wenyewe, kwa sababu kama mtu huoni, huna lolote utakaloliambua katika maisha yako. Kwa kila kitu shida zenyewe zinakuja kama hivi, watoto ndo kama hao mlivyowaona wenyewe. Hata kama tusaidiwe, tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia na au tuwashukuruni moja kwa moja wenye kutufikiria.
Sawa sawa.
Lakini tunasema msaada kwetu ni lazima, ni mpaka siku ya kufa.
Sawa mama, labda kabla hatujaenda huko sana, tungependa kufahamu namna ambavyo mlikutana na mume wako na hali ya mume wako ilikuwaje, na wewe pia hali yako ilikuwaje?
Aha. Hali ya mme wangu tumekutana wote ni vipofu tupu. Kwa mtu usiyeona kumtafuta mtu au kukutafuta mtu mwenye kuona itakuwa kama atakunyanyasa sana kupita maelezo. Ndio niliamua tuishi na yule maskini mwenzangu kipofu na mimi kipofu. Kwa maana hiyo hata tukipika tembele tunakula, liwe bichi tunakula, likitushinda tunamwaga, hakuna wa kumsimbua mwenzake. Lakini sasa kwa mtu kama mimi nisiyeona, kutokea mtu asiyejiamini kuishi na kipofu, Itakuwa ni mtihani mkubwa. Basi mimi nilivyofikiria, akili yangu ilinituma nifanye hivyo. Na namshukuru Mungu ametupa subira, tumeishi mpaka nimepata vitoto vyangu 6. Namshukuru Mungu kwa nguvu zake. Hehe, lakini changamoto nyingi sana zimetupitia mpaka ilikuwa hatua tunalala sisi kwenye maji.
Mnalala kwenye maji?
Mvua nyumba zinavuja, mabanda ya majani, si mnajua? Nyumba zilikuwa za majani, juu zimezikwa majani. Basi nakwambia ikija mvua inapiga kweli kweli, yani mpaka pakulala hakuna. Unanyanyuka, unachukua ungo au kiroba unajifunika kwanza mvua iache. Lakini kutokana na changamoto nyingi sana zilizopitikana mpaka sasa hivi tumefikia hatua hii, hawa watoto wamechukuliwa kwenda kusoma Kilosa. Changamoto kwenda kuongea
Sawa, kwa mtoto wako wa kwanza ni Bwana Abbas, naye mlimpata akiwa ni ndio.
Abasi haoni. Ehe. Akachukuliwa basi kuongea ongea na watu vile wanampitisha hivi wanampitisha hivi, ili mradi aende akapate kusoma asome, kwa sababu sisi hatuoni, hatuna uwezo lolote la kufanya. Kwa maana hiyo alisoma kwa shida sana Abasi Muhidini, mpaka kwenye majumba yao huko kafikishwa na watu ambao wenye misaada yao wenye huruma, wakamwambia twende tukakusaidie tukupeleke sehemu fulani. Akachukuliwa huyo akapelekwa Faraja kule, kwenda kule Faraja akajielezea, basi akatafutiwa kigodoro cha kwenda kulalia shule na maandalizi ya shule na begi lake mwenyewe na vitabu vyake kama kawaida, ndo akaenda kumalizia masomo yake kuanzia darasa mpaka akamaliza la 7, alafu ndo akarudi kwenye sekondari. Ndo ilikuwa mtihani mkubwa, akajipeleka mwenyewe kujielezea mpaka akamwambia we huna wazazi? Asema wazazi ninao, lakini hawaoni na wao, halafu washakuwa watu wazima wanaumwaumwa, hawajaamini mpaka wamekuja hapa.
Baba kwa sababu aliolewa mama. Lakini baada hiyo kuondoka mama, mimi nikasema kwa sababu nishakubali ndoa na huyu kijana Mungu ametuletea, basi itabidi mimi nipambane naye. Mwenzangu akitoka kwenda kutafuta akipata unga, basi mimi namwandalia mtoto, namnyonyesha huyo, namuogesha, na najua mwanangu nimlishe uji muda gani, na najua mwanangu nimbebe muda gani mpaka naye nimpe muda wa mapumziko atulie, akilala dalala kitandani. Basi ndio hivyo, changamoto zote hizo amezileta Mwenyezi Mungu. Hakuna kilichobadilika. Sijawahi kumdondosha mtoto niseme kavunjika mguu au kaungua na moto. Macho alikaa siku 3 bila ya kufungua. Sasa huyu bibi yake akamwangalia, alafu akaja mjomba akamwangalia akasema huyu macho mabovu. Sasa wakaanza kumpangusa pangusa na kumfutafuta, alafu tukampeleka hospitalini kwenda kupimwa hapo, nikapewa uongozi hapo zahanati, nikampeleka hospitali ya Morogoro Sabasaba, akapimwa akagundulika, anasema bwana huyu ana macho mabovu ya kuzaliwa, kwa hiyo macho yake amefanyaje, hayatibiki. Nikasema sawa, nikarudi naye hapa nikakaa. Baada alivyopata muda wa miaka miwili mitatu, nikapata mfadhili mmoja hospitali moja inaitwa Kibungo huko juu huko kwa Blasheli. Akanitolea nauli. Baada ya kunitolea nauli, nikapelekwa mpaka Bwagara kwenye vipimo vikubwa. Amesema kuna dokta mkuu anatoka Moshi yupo Bwagara, kwa hiyo nenda naye watoto, na barua amenipa yule sister. Basi nikatumia changamoto, tumeenda hadi kule, kwenda kule kweli tumepokelewa. Walifikiria ni macho ya kuchunwa tupewe kitanda. Lakini baada ya vipimo alivyopimwa akaambiwa hivi, huyu haiwezekani macho yake ya kuzaliwa, tukisema tumfanyie operesheni tutakuwa tutamkosa au utamkosa mtoto mama. Kwa hiyo huyu atumie madawa tu. Kweli alikuwa anatumiaga dawa zile za vitamini. Kila muda akimuuma basi nampeleka zahanati hapo, anapewa vidonge vyake anatumia hivyo hivyo mpaka imefikia hatua hii.
Kabisa. Sawa.
Hivi wa kujipatia kwa kujielewa kweli hapa kulea kuko vizuri.
Sawa sawa.
Kwa sababu mtoto ukilea miaka miwili mitatu lazima mzazi unahangaika sana. Lakini kiasi cha kukaa mwaka mmoja tu mtoto anakimbia, unajua changamoto ndogo ndogo zinapungua. Mwenyewe akiumia anaonesha hapa nimeumia, au mtu kanipiga, basi lile nalo nililiona ni lepesi sana kwangu. Kwa hiyo changamoto zenyewe hizo zilonifika.
Sawa. Mama, wewe kwani kwenye familia yako kuna watu wengine wasioona?
Lakini baadaye yakaja kuzimika ghafla. Yalivyozimika tu ndo akashughulikiwa huko, na marehemu mjomba alipeleka Dar es Salaam huko Muhimbili, akasafishwa macho tayari, ndo kidogo alivyorudi ana mwangaza wake. Lakini katika familia zetu hakuna alozaliwa kipofu.
Ah, unasema bi mkubwa kwa maana ya ni shangazi yako huyu eh?
Huyu ni mama yangu mimi, alikaa hapa.
Naye alipata changamoto lakini akaenda akasafishwa, mambo yakaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Mmewahi kwenda popote?
Kumuuliza uliza sana kivile alivyonipa dondoo zake, amesema hivi yeye baba yake ndo macho alikuwa haoni, aliumwa ugonjwa wa surua, lakini mama yake amezaliwa nayo hayo macho, hata kama alikuwa anaona lakini wastani tu ya macho, anatembea tembea tu. Kwa maana hiyo zile tiba za kusema wahangaikiwe hospitalini kulikuwa hakuna. Waliishi kama waliishi tu, kwa sababu vile Mungu alimpa kipaji huyo baba mkwe wangu, alikuwa analima kama ana macho, hata waonaji wote wanaenda kuchukua chakula kwake. Sasa mpaka na yeye baba alipata uzoefu toa akili kuolewa na mtu kama yule. Na mimi nilikuwa naambia kwani ana nini? Binadamu binadamu tu. Kwa hiyo mimi nimemkubali kwa yote. Kweli kulikuwa na changamoto nyingi, hata tukienda hospitalini.
Yeah.
Siku moja tulichambwa jeshini hospitalini mpaka nililia mimi. Hivyo mpumbavu kweli, si tulijua babako, kumbe mume wako, kwani unateseka hivyo? Wewe bado kijana afu unafuata ujinga. Nikamwambia niwe kijana kama wewe ungekuja kunioa.
Eh? Mama ukawa unawajibu?
Napambana na madaktari hapo jeshini.
Unawapa vyao? Mhm.
Mara hasira sasa zilinikubali na mimi nikaambia huyu kadiri ilivyokuwa ndo riziki yangu.
Mm. Mm.
Lakini wewe huwezi kunioa mimi kwa sababu mimi kipofu, una macho yako. Hata ukitaka kuja kunioa mimi unasema wewe unanichezea tu.
Mm.
Utanifanyia vituko hata wanawake wengine unaletea hapo hapo nilipokaa.
Mm. Mm.
Kwa sababu sioni macho.
Sawa sawa.
Eh?
Naweza nikaelewa hata nikikaa nao namjua huyu wa basi, huyu Saidi, nikimgusa tu najua huyu Hasani.
Hata kwa kikohozi.
Hata kwa kukohoa.
Kweli?
Hata akifanya.
Ngoja tujaribu mama. Hebu ngoja tujaribu hapa. Hata agune kidogo.
Hasani.
Ah.
Sasa
Umeipata? Ngoja tujaribu nyingine.
Huyo sio Hasani wala sio Saidi.
Mama upo vizuri. Sawa sawa.